Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni, na hii bwana ni kutoka kwake Mwijaku. Mwijaku bwana amezua balaa lingine, ameweka historia ndefu sana kuhusiana na mambo ya zamani kwenye Biblia ambayo yanahusiana na mahusiano. Na hii bwana imejitokeza kwa sababu tumeona kwamba moja kati ya watu ambao ni wazungumzaji ukiachana tu na uchawa na kuwa ni wazungumzaji kuhusiana na mafanikio na sehemu ambazo wanaboronga baadhi ya wasanii katika game ya Bongo Flava, lakini Mwijaku pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumzia zaidi mahusiano, na hata kama unakumbuka vizuri siku alivyopata dili la pale Wasafi Bet, siku ambapo alivyopata dili pale Wasafi Bet bwana Mwijaku moja kwa moja alimdondoshea dongo pale pale Diamond Platnumz kuhusiana na maisha yake ya mahusiano, ambapo akamwambia kwamba yeye pia Diamond inatakiwa ajitahidi aoe. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alimwambia Diamond Platnumz kwamba na yeye pia ajitahidi aoe ili aweze kupata furaha ya maisha. So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alimwambia. Lakini this time around, ukiachana na kumwambia tu Diamond, Mwijaku pia alishawahi kumwambia pia Harmonize kuhusiana na mahusiano yake mengi tu ambayo ameshawahi kupita hapo zamani na ya sasa hivi, haya ya sasa hivi ambayo yuko na bebe wa kizungu raia wa Australia ambaye anakwenda kwa jina la Brianna TZ. Mwijaku bwana ameshawahi kuzungumza mengi sana kuhusiana na mahusiano hayo ya Harmonize pamoja na bebe wake huyo Brianna TZ. Sasa this time around ni kwamba Mwijaku baada ya kuzungumzia mahusiano hayo yote ya Diamond na ya Harmonize, sasa hivi bwana amegusia tena kuhusiana na mahusiano ya wasanii wengine ambao wanafanya vizuri pia katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni NANDY pamoja na Billnass. Na hili swala bwana hajaanza kulizungumzia leo, alilizungumzia hata juzi kipindi alivyokwenda katika kipindi cha Wasafi pale ambacho kinakwenda kwa jina la Big Sunday Live. Mwijaku aligusia kuhusiana na hiyo issue. Kuna ule mchezo pale wanaweka picha za kapo za huku na huku. Sasa yeye kwa upande wake yeye bwana aliwekewa kapo ya Irene Uwoya na Dogo Janja, and then upande mwingine wakaweka kapo ya NANDY na Billnass, ambapo Mwijaku akaambiwa kwamba achague kapo ipi ambayo yeye anaikubali. Yeye akasema kwanza kabisa hapo hakuna kapo hata moja, kwa sababu Uwoya na Dogo Janja wameshaachana. Lakini pia vile vile Billnass na NANDY ni kwamba mapenzi hakuna, wazazi wa NANDY hawamkubali Billnass. So hicho ndio kitu ambacho Mwijaku alifunguka. Sasa this time around bwana amegusia tena kuhusiana na hilo hilo na kuhusiana na mahusiano hayo hayo ya Billnass na NANDY, na kwa mara hii amekuja kugusia issue nyingine tena, kwa sababu hata hivyo huko mitandaoni pia kuna habari ambazo zimeanza kusambaa kwamba bibie NANDY ni mjamzito, ana mimba ya Billnass. Maana hiyo bwana imeanza kusambaa baada ya NANDY kuzindua. Habari hizo zimeanza kusambaa baada ya NANDY kuzindua kampuni yake mpya kabisa ya lipstick, ambapo wamedai kwamba kuna picha ambayo walikuwa wamepiga, watu wakadai kwamba NANDY bwana ni mjamzito, ana mimba ya Billnass. So ukiachana hilo bwana, Mwijaku amekuja ameandika hapa ujumbe mrefu sana, amesema kwamba namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora. Baada ya hapa ni kwamba Mwijaku ameposti picha ya NANDY na Billnass, afa akaandika kwamba caption sasa akaandika kwamba namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora na mwenye busara ni kuwa na uwezo wa kujua na kutambua mwanaume sahihi katika maisha yako na kumkeep, yani kumtunza. Baada ya hapo akasema kwamba wanawake wengi wanafunga na kuomba Mungu awape mume bora, lakini wanashindwa kumtambua pale anapokuja katika maisha yao. Kwa wanaosoma Biblia, angalia mke wa nabii, kwa wanaosoma Biblia, Abigail mke wa Nabali anatabainishwa kama kwa namna alivyokuwa na uwezo wa kumtambua mwanaume bora. So huo ni mfano ameutoa hapo Mwijaku kwenye Biblia. Amesema kwamba watu ambao wanasoma Biblia bwana waangalie mke, wamwangalie Abigaili ambaye ni mke wa Nabali ambaye anatabainishwa kama kwa namna alivyokuwa na uwezo wa kumtambua mwanaume bora. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanasoma Biblia nadhani hapa mtakuwa mnamuelewa Mwijaku anazungumzia nini.
Akaendelea hapa Mwijaku akasema kwamba unaambiwa Abigaili alivyosikia kwamba Daudi anakuja katika mji aliopo kulipiza kisasi kwa mumewe Nabali ambaye alimtukana Daudi, alijiandaa haraka haraka, akaandaa misosi mitamu na kukimbia kwenda kumpokea Daudi. Na alivyoonana naye tu alimwambia na kuzungumza maneno matamu ya kumpamba Daudi, ambapo ambayo Daudi hajawahi kuyasikia kwa mtu yoyote yule. Alimsifia kuhusu ukuu wake Daudi, alimwambia kuwa ulimwengu mzima una taarifa ya namna Daudi alivyokuwa mbabe wa vita. Alizungumza maneno matamu sana juu ya Daudi. Maneno hayo yaliunganishwa kabisa, yaliunganishwa na kuugandisha kabisa moyo wa Daudi. Ameandika hivyo Mwijaku, afu akaweka pale ushahidi wa 1 Samueli 25:18 mpaka 32. Akaendelea Mwijaku kusema kwamba maneno matamu ya kumfanya Daudi agairi mipango ya kumwangamiza Nabali na akarudi alikotoka. So hapa bwana Mwijaku hapa amedondosha kisa kutoka katika Biblia, katika maandiko takatifu ya Biblia kuhusiana na kisa cha Nabali, Abigaili pamoja na Daudi. Akaendelea kusema kwamba wiki moja baadaye Nabali mume wake na Abigaili alivyofariki kwa kupigwa na Mungu, Daudi akamtumia Abigaili WhatsApp message akamwambia, nimesikia kuwa mumeo amefariki. Ninapita katika mji wako kesho, je, utapenda upate kahawa na mimi? Alafu akaweka emoji nyingi sana hapo za kucheka. Hapo kidogo akaweka kama hapo ameweka utani kuhusiana na WhatsApp message na vitu vingine kama hivyo. Lakini akaendelea kusema kwamba kilichotokea kinabaki kuwa historia. Abigaili akawa malkia wa mfalme Daudi. Hapo akawa amemaliza Mwijaku kuhusiana na hicho kisa chake kutoka kwenye Biblia. Sasa alipokuja kuconclude hapa, Mwijaku akasema kwamba kuolewa na mtu sahihi sio kuomba tu, bali inaendana na uwezo wako wa kujitambua wewe binafsi, vipaumbele vyako visivyoathiri matakwa hayo ya mwanaume, kutambua mwanaume sahihi anapokuja kwako na kufahamu ni jinsi gani utamkamata kwa maneno matamu ya kinywa chako. Yes. Mkate kwa busara, mkamate kwa busara zilizoko, mkamate kwa busara zitokazo kinywani mwako. Hayo ndio maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku kama ushauri kwa Nandy. Sasa hilo ni kama fumbo ameliandika hapo kwa Nandy. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, hebu unahisi wewe umeelewa nini au Mwijaku alikuwa anamaanisha nini hasa hapo? Hebu tuwekee maoni yako wewe ulichoelewa katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tutaiona. Na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.